Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, naamini Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe kwa Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ku like na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 11 2024, saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Na kwanza ni muktasari wa habari zenyewe. Ubelgiji yaitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Felix Antoine Tshisekedi lazima kubadili katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wapinzani wakianzisha maandamano ndani ya jiji la Kinshasa. SADC yaungana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuisaidia bega kwa bega. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa taarifa hizo za moto. Kabla ya kuanza na habari zetu za moto, tuanze tu kwamba kusema operesheni Saidia Mzalendo bado inaendelea, na ikiwa ndo kwanza unasikiza operesheni hii, fanya ima uweze kuungana na makumi ya watu ambao tayari wamekwisha kuanza kuchangia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo ambao wanapatikana maeneo ya Ituri, Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini. Operesheni hii ni kwa ajili ya kuweza kuwapelekea chakula wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita kwa matatizo ambayo wako wanapitia. Tumeanzisha operesheni hii kwa ajili ya kuweza kuwa nawapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu, na yote hayo yanafanyika ndani ya Baraka1 TV. Ili kuungana na sisi, unaweza ukatupigia ama ukawasiliana na sisi kupitia namba za simu ambayo ni alama ya kujumlisha 81 031 76 81 plus 243 81 031 76 81, ama pia alama ya kujumlisha 243 979 944 138 plus 243 979 944 38. Tumia namba hizo ili uweze kuwasiliana pamoja na Baraka1 TV. Saidia wazalendo, saidia taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Big up kwa wote ambao mko naangalia Baraka1 TV, na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka uko Brussels ndani ya nchi ya Ubelgiji, ambako Ubelgiji yaitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ubelgiji kwa mara nyingine tena yaitaka serikali ya Kigali kuondoa majeshi yake yanayopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusisitiza kwamba kuna vikosi vya RDF vinavyopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji amesema kwamba hali kama hiyo ni ukiukwaji wa haki ya Umoja wa Mataifa na ni kuendelea kuyumbisha usalama mashariki mwa DRC. Wakati hayo yakiendelea, Umoja wa Ulaya umetuma milioni 20 ya euro kwa ajili ya vikosi vya Rwanda vinavyohudumu na kulinda usalama nchini Mozambique ndani ya mkoa wa Cabo Delgado. Licha ya shutuma zote hizo zinazotupwa dhidi ya serikali ya Kigali, rais wa Rwanda pamoja na serikali yake bado wanazidi kukataa na kupinga vikali shutuma zote hizo na kudai kwamba wao sio ndio wanaunga mkono majeshi ya M23 na wala hakuna majeshi ya Rwanda yanayopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ripoti za Umoja wa Mataifa zinazidi kusema kwamba wanajeshi zaidi ya 4,000 wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini yote hayo yanatupiliwa na serikali ya Kigali. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko Ubelgiji, na moja kwa moja tujielekeze Harare ndani ya Zimbabwe, Ambako muungano wa SADC ya kubaliana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema kwamba wataisaidia na kuungana mkono moja kwa moja na DRC. SADC yaungana ili kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye kikao cha hali ya juu cha wakuu wa nchi za wakuu za Jamii ya Maendeleo ya Afrika SADC yaliyokutana hiyo tarehe 20 mwezi wa 11 2024 huko nchini Zimbabwe ndani ya jiji la Harare, ambako makubaliano yao yaliweza kukubaliana kwa lengo la kuisaidia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na vita ambayo iko inaendelea huko mashariki mwa DRC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alipewa ushirikiano kutokana na vita inayozidi kurindima huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya DRC ambayo inaongozwa na Rwanda kwa kuwasaidia waasi wa M23, muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na majeshi yake RDF yanayoingia na kupora, kuiba pamoja na kuvuruga usalama na kusababisha wakimbizi zaidi ya milioni 7 mashariki mwa DRC. Kwa tangazo la pamoja lililowekwa hadharani baada ya kikao hicho, viongozi wa SADC walikubaliana kuongeza muda wa vikosi vya SAMIDRC vinavyofanya kazi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambavyo viliwasili ndani ya nchi ya DRC tokea mwaka wa 2023 kwa lengo la kusaidia vikosi vya FARDC kwa kuleta amani pamoja na kurejesha usalama unaozidi kuyumba ndani ya mikoa ya Kivu ya Kaskazini pamoja na mkoa wa Ituri. Kwa kuweza kukubaliana huko, vikosi vya SAMIDRC vimeongezewa mwaka mwingine mmoja na hivyo vitaendelea kubaki nchini mpaka mwaka 2025. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, turudi ndani ya jiji la Kinshasa ambako serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yapania kubadili katiba ya nchi, na huku wapinzani wakiingia barabarani kulahani na kutengeneza ukuta kwa ajili ya kuzuia mabadiliko ya katiba. Wakati rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akiwa na nia ya kujaribu kubadili katiba ya DRC, katiba iliyotengenezwa toka mwaka wa 2006 na hivyo kuweza kufanyiwa kura ya maoni na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kukubaliana na katiba hiyo na kuchagua kura ya ndio, imekuwa ni kizungumkuti mwaka huu ambako rais amepania kuweza kuibadili. Nia yake ya kubadili katiba kumepelekea wapinzani kuweza kuungana na hivyo kuanza kuandaa maandamano kwa ajili ya kupinga katiba hiyo, huku wapinzani wakiungana kwa pamoja walipokutana kwenye jumba la Senko wakishirikiana pamoja na wale wa FCC. Hapa ni katibu mkuu wa FCC Shadary ambaye aliwahi kuwa mgombea katika kiti cha urais mwaka 2008 akizungumza baada ya kutoka kwenye mkutano huo ambao waliufanya kama wapinzani kwa kupinga mabadiliko ya katiba.
Tomoni awa Tshilombo Tshisekedi azoloba akochange mibeko ya mboka, mibeko oyo babengi droit fondamental, constitution, alingi achange yango. Biso bacongolais, notamment baopposition, toyebi ke azokosa population, ezaka lokuta luvunu. Alingi nde kotikala libela na ebonga na ye wana kiprésident, alingi akende lisusu te, alingi azwa troisième mandat. Est-ce obosani ntango azalaki na opposition abandi koloba kochange constitution te? Bozala banini yango te, boza na yango ebele. Ye moko abandi koloba moto akochange constitution azali te. Mpo ya nini Congolais ata vraiment ata bino moko, mpo ya nini alingi achange yango lelo? Objectif na ye atikala libela koleka ata Mobutu, atikala libela 7 ans Fois 3, fois 4, fois 5, yango tolobi toboyi yango, toboyi makambo wana. Biso constitution ezali wana, ye nde moto il faut kochanger ye na voie légale, notamment élection. Soki ye na 28 afanda, bato mosusu bakota wana. Mboka oyo eza ya biso nyonso, eza ya motu moko te, eza ya tribu moko te, eza ya Bakongolais nyonso. Ozala Moswahili, ozala Mongala, ozala Moluba, ozala Mokongo, Kongo eza ya biso nyonso.
Donc lokola FCC avandaki kimia, lelo tomoni koyinda mabe. FCC avandaki kimia, abandaki koloba te.
Koannoncer makambo na biso awa ke à partir ya mikolo ekoya, baaction ya terrain, baaction citoyenne, baaction légale, tokosala yango na kimia, pacifiquement, pour tout simplement dire non au changement de la constitution.
Na baadaye pia wapinzani waliweza kuingia barabarani kuandamana kwa ajili ya kupinga mabadiliko ya katiba, na kwa wale wengine ambao ni wa upande wa madaraka ambao ni Union Sacrée, na wao pia waliingia barabarani na kusema tunakubali mabadiliko ya katiba. Hawa hapa wakiandamana ndani ya mitaa ya jiji ya Kinshasa. Mabadiliko ya katiba yanaweza yakaleta vurugu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku pande mbili zikiwa zinatupiana maneno. Raia ndio watakaoangamia kwa chochote ambacho kitaweza kutokea. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na karibu kuendelea kuwa pamoja na sisi. Ikiwa ndo kwanza kabisa unafungulia TV yako, endelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV, na pia Tukutane kwenye operesheni Saidia Mzalendo, lengo likiwa ni kuweza kuwasaidia wazalendo wanaopatikana ndani ya mikoa ya Ituri, mkoa wa Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini kutokana na shida ambazo wako wanapitia. Ndio maana tumeanzisha operesheni hii kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Wasiliana na sisi kupitia namba ambazo zimetajwa hapo mwanzo wa habari zetu za moto, na hivyo utakuwa umeandikwa katika historia ya wale ambao walijaribu kuwasaidia wazalendo. Saidia wazalendo, saidia taifa lako. Big up sana kwa Bwana Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na pia Mama Asha kutoka Norway kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kwa kushare na kusubscribe pia na kuendelea kuwatch B1 TV. Mimi sina la ziada kwa taarifa hizo, tukutane pia wakati mwingine. Rajabu Akili Kabonga, Baraka1 TV.